Spirit that started me to love them
Ni Roho wa Mungu alianza kazi ya kuwapenda
as I never loved them before.
kama vile hakuwa anawapenda before.
I could not do that in my own ability.
Hangefanya hiyo kwa uwezo wake,
I could not do that in my own strength.
hangefanya hiyo kwa nguvu zake, lakini Roho Mtakatifu akakuja kwa kumsaidia kupenda mandugu zake.
But the Holy Spirit came and helped me. And I loved them brothers. Oh, I love them.
Anawapenda, anawapenda kabisa, si kwa sababu ya uwezo wake, lakini uwezo wa Roho Mtakatifu ndani mwake.
I love them. Not in my own ability, but by the ability of the Holy Spirit. So yes, we can love each other,
Ndiyo tunaweza penda wenzetu bila kuweka nguvu zetu, bila uwezo wetu,
but not in our own power, not in our own might, but in the power of the Holy Spirit.
lakini ni nguvu za Roho Mtakatifu.
He's there to help us.
Ako hapo kwa kutusaidia,
I ask for help all the time.
anatusaidia kila wakati.
I am not that smart.
Yeye si yule mzuri, si mzuri zaidi,
I'm not that good that I could do life without him.
anaweza tuishi maisha bila Roho.
Jesus said we need him.
Yesu alisema tunahitaji Roho Mtakatifu.
Anything in the Word that Jesus said that we can do,
Kila chochote hapa ulimwenguni Yesu alisema tunaweza fanya,
we can do it by the power of the Holy Spirit.
lazima tunaweza kifanya kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
So yes, if I'm going to bring an offering
Yes, inawezekana kuleta sadaka
and I have an ought, or a person have ought against me,
na najihisi kujishuku.
the Holy Spirit will lead you to get it right.
Roho Mtakatifu anakuongoza, anakuongoza kutengeneza.
The Holy Spirit will cause you and me
Roho Mtakatifu anakuita
to love our brothers and sisters
na anatuita kupenda mandugu zetu kama vile tunavyo.
as we love ourselves.